Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. At-Tufail ibn Amri ad-Dawsi radhiyallahu anhu, Allahumma ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi min alkhair. Ewe Allah, mjalie yeye alama itakayomsaidia juu ya lile ambalo atakalolinuia katika khairi. Min duai rasuli sallallahu alaihi wasallam lahu, miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Tufail radhiyallahu anhu. Anasema At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi, Tufail ibn Amr ad-Dawsi ni sayyidu qabilati Daus, huwa alikuwa ni bwana wa kabila la Daus fil jahiliya, katika zama za jahiliya ambayo kabla ya Uislamu. Na Dausi ni kabila la Abi Huraira radhiyallahu anhu, ataeleza hapo ndani. Wa sharifu min ashrafi al-arab, na huwa alikuwa ni mtukufu katika watukufu wa Kiarabu, almarmuqin, wenye nafasi za juu. Almarmuqin yani wale watu ambao wenye hadhi za juu wale. Wa wahidun min ashabi almuruati almadudin, na mmoja kati ya watu wenye murua. Wa wahidun min ashabi almuruat, na mmoja kati ya ashab almuruat, watu ambao wenye murua. Murua ni sifa ambayo inakuwa katika nafsi, inamfanya mtu yafalu alkhair wa yabtaidu an alshar. Murua yake yani ana murua ambao almadudin, yani wenye kuhesabika. Kuna wachache miongoni mwao huwa wanahesabika. La tanzil lahu qidrun an narin, aitelemki kwake yeye sufuria juu ya moto. Au nasema neno qidr inatumika sufuria uchungu. La tanzil lahu qidrun, akitelemke kwake yeye chungu, an narin, kutoka katika moto, yani muda mwingi yeye anapika. Sawa, ndio makusudio yake. Wala yusadu lahu babun, na wala haufungwi kwake yeye mlango, amama tariq, mbele ya mgongaji. Gongogo anakaribisha karibu, fika pale, yani inafilisha takrima yake aliyokuwa nayo. Alikuwa na takrima ya hali ya juu, mgeni akija anapikiwa pale nini hivyo. Yut'imu aljai'a, anamlisha mwenye njaa, wa yuaminu alkhaif, na anampa amani mwenye hofu, wa yujiru almustajir, na anampa msaada yule ambaye mwenye kutaka msaada au anamuokoa. Wa yujiru almustajir, na anamuokoa yule ambaye anayetaka msaada au kuokolewa. Wa huwa na yeye ila dhalik adibun, kiongezea pamoja na hilo, wa huwa ila dhalika, na yeye pamoja na hilo, adibun, ni mtu adab, aribun labibun, yani mwelevu mwenye akili, aribun labibun, mwelevu mwenye akili, yani maneno ambayo maana yake yanaendana. Wa shairun murhafu alhis, na huyu ni mshairi ambaye murhifu alhis, yani mwenye hisia nyepesi. Murhifu alhis, yani mwenye kuwepesisha hisia. Sawa, murhif maana latif, raqiq, mpesi, mlaini wa hisia. Raqiqu shuur, mwenye hisia laini. Basirun, ni mwenye uoni. Bihuluwi albayan wa murrihi, kwa utamu wa ubainisho wa mazungumzo na uchungu wake. Yana khibra katika hilo, kujua haya maneno mazuri, haya maneno machungu. Wayastadibu lihisbihi al-a'wan, na wanavutika kwa kundi lake wasaidizi, tunakuwa wanavutika. Allahu almusta'an, nimeruka. Haithu taf'alu fihi alkalimatu fi'la as-sihr, kiasi kwamba linafanya neno ndani yake utendaji wa uchawi. Yaani akikupa mazungumzo yake wewe mwenyewe unarogeka. Umefahamu shehe? Anasema ghadara Tufailu manazila qaumihi, ameyahama ameyaacha Tufail majumba na makazi ya watu zake.
Fi Tihama, katika mji huu wa Tihama ambao ni ismu al-makan. Mutawajjihan ila Makka, alikuwa ni mwenye kuelekea wapi? Makka. Waraha as-sirai, na ndo jiwe la mapambano. Waraha na ni jiwe, raha ni lile jiwe ambalo alikuwa anatumia kusagia nafaka. Waraha as-sirai, na ni jiwe la vita. Dairatun, lenye kuzunguka, baina ar-rasuli al-karim salawatullahi alayhi wa kuffari Quraishin, na makafiri Quraishi. Kullun yuridu an yaktasiba linafsihi al-ansar, kila mmoja anataka ajichumie katika nafsi yake al-ansar, wanusuruji, wasaidizi. Wayajtadhibu lihisbihi, na ajivutie katika kundi lake al-awan, wasaidizi ambao watakaomsaidia. Kila mmoja anataka apate watu wamsaidie, wamsapoti. Farasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi yad'u lirabbih, yad'u lirabbih, analingania ajili ya Mola wake. Wasilahuhu al-iman wal haq, na silaha yake ni imani na haki. Wa kuffaru Quraish, na makafiri wa Quraish, yuqawimuna da'watahum bikulli silahin, yuqawimuna, wanapambana na dawa yake kwa kila silaha. Yuqawimuna da'watahu, wanapambana na dawa yake bikulli silahin, kwa kila silaha. Wayasudduna an-nasa anhu, na watu wanawazuia watu kutokana na yeye Mtume sallam, bikulli wasila, kwa kila njia. Yeye anafanya kila njama ya kuwazuia watu wasimsikilize nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawajada Tufailu nafsahu, akaikuta Tufail nafsi yake. Unaweza kusema wawajada Tufailu nafsahu, akajikuta Tufail yadkhulu fi hadhihi almaraka, anaingia katika vita hivi, ala ghairi uhba, pasi na maandalizi, ajikuta tu kashaingia. Wayakhudhu ghimaraha, na anaingia katikati yake, ala ghairi qasdi, pasi na kukusudia, jikuta tu shaingia. Fahuwa lam yaqdim ila Makka lihadha algharad, yeye hajaja Makka kwa lengo hili, wala khatara lahu, na wala haijafikirika kwake yeye amru Muhammadin, jambo la Muhammad wa Quraish na Makuraishi, qablu dhalika, kabla ya hapo, ala bali, juu ya akili, yani ifikiria labda kuna Muhammad au mimi naenda kwa ajili ya Muhammad. Yeye alipoenda Maka tu ndo amekuta habari hizo, umefahamu sheikh? Wa min huna, na kutokea hapa, kanat litufail ibn Amr ad-Dawsi, alikuwa hana Tufail ibn Aus ad-Dawri ma hadha as-sirai, pamoja na mapambano haya, hikayatun, alikuwa na simulizi la tunsa ambayo haisauliki. Falnastami ilaihi, hebu tusikilize hiyo. Fa innaha min gharaibi alqisas, hiyo ni katika visa vigeni. Kisa chake ndo anasimulia hapa sasa muallif, kisa cha Tufail radhiyallahu anhu na namna alivyosilimu, chanzo chake ilikuwaje. Sawa sheikh, anasema hadatha Tufail, alisimulia Tufail, qala, amesema qadimtu Makka, nilikuja Makka au nilifika Makka. Qadimtu Makka, nilifika Makka. Fama in raani indama raani, fama in raani, pindipo waliponiona, pindi waliponiona, fama in raani, pindi waliponiona, sadatu Quraish, wale mabwana wa Quraish, hatta aqbalu ilayya, mpaka wakaja kwangu, farahabu bi, wakanikaribisha mimi, akrama tarhibin, ukaribishaji wa ukarimu, wa anzaluni fihim, na wakanifikisha kwao, aazza manzili, nafasi ya tukufu, karibu nini, unajua tena mkutano wa tukufu pale, anafanyiwa takrima ya kila aina. Lengo lao nini? Thumma ijtamaa ilayya, kisha wakanikusanyikia mimi, saadatuhum wa kubarauhum, wale mabwana wao na wale wakubwa wao wale. Waqalu, na wamesema, ya Tufail, e Tufail, innaka, hakika wewe, qad qadimta biladana, umekuja katika miji yetu. Wa hadha arrajul, na mtu huyu, alladhi, ambaye yazumu annahu nabiyun, anaidai ya kwamba yeye ni nabii, qad afsada amrana, ameharibu jambo letu, wa mazzaqa shamlana, na amechanachana umoja wetu, ameharibu na amechanachana umoja wetu, washattata jamaatana, na ameparaganisha mkusanyiko wetu, Wa nahnu, na sisi, innama nakhsha, hakika si wengine tunaogopa, an yahilla bika, kuingia kwako wewe, wa bizaamatika, na kwa uongozi wako, bizaamatika maana riasatika, na kwa uongozi wako, fi qaumika, kwa watu zako, ma qad halla bina, kile ambacho kilichoingia kwetu. Kwa sisi tunachelewa kwa sababu wewe ni kiongozi kwa watu zako, tunachelewa na wewe kisiingie hichi. Umefahamu hapo?
Kwamba na yeye yuko kwake.
Ehe, usimfuate. Umefahamu? Fala tukallim, usimzungumzishe huyu mtu, chana naye. Wala tasma'anna minhu shay, na wala usimsikilize kuhusu chochote akizungumza, wewe mpuuze. Fa inna lahu qawlan, hakika yeye ana kauli kasihir, wewe uchawi unashangaa tu unalogeka. Yufarriqu baina alwaladi wa abihi, anamtenganisha kati ya baba na mtoto, kati ya mtoto na baba yake, wa baina alakhi wa akhihi, na kati ya ndugu na ndugu mwenzie, wa baina zawjati wa zawjiha, na anatenganisha kati ya mume na mke. Kwa ukimsikiliza tu ujue utarogeka. Qala Tufail, amesema Tufail radhiyallahu anhu, fa wallahi, ninaapa kwa Allah, ma zalu bi, hawajaacha kuwa kwangu, yakusuna alayya, wakinisimulia, min gharaibi akhbarihi, mageni ya habari zake, bwana huyu ana hili ana hili ana hili. Umeona shehe? Wayukhawifunani, na wananihofisha mimi, ala nafsi, juu ya nafsi yangu, wa qaumi, na watu, biajaibi afali, biajaibi afali, vitendo vyake vya ajabu. Huyu bwana vitendo hivi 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 hivi, kwa ukimfuata umekwisha. Hatta ajma'tu amri ala alla aqtariba minhu, mpaka nilikusudia kutomsogelea. Sawa, hatta ajma'tu amri, mpaka nimeazimia, ala alla aqtariba minhu, nisimsogelee, wa alla ukallima, na nisimzungumzishe, au asma minhu shay'an, nisisikilize kuhusu yeye chochote. Walamma ghadartu, na pindi, walamma ghadautu, na pindi nilipoenda ila almasjid, msikitini, litawafi bilkaaba, kwa ajili ya kufanya tawafu katika alkaaba, kwa sababu na wao washirikina kipindi hicho walikuwa wanafanya tawafu. Watabarruki biasnamiha, na kutaka baraka kwa masanamu yake, alati ambayo kunna ilaiha, tulikuwa kwa masanamu hayo, na huju, tunahiji, wa iyaha nuadhim, na hayo tunayatukuza hayo masanamu. Hashautu fi udhni qutunan, nimeziba au nimeweka katika masikio yangu nini? Pamba. Hashautu, nimeweka, fi udhnayya, katika masikio yangu, qutunan, pamba, khaufan, kwa kuogopea, min an yulamisa sam'i, kugusa sikio langu, shay'un, kitu, min qawli Muhammad. Yani mimi nikawa sasa nishaweka pamba, sitaki nisikilize, kwa sababu inasemekana maneno yake kama uchawi, ukiyasikiliza tu umekwisha. Lakini mimi ma in dakhaltu almasjidi, pindi nilipoingia msikitini, hatta wajadtuhu qa'iman, mpaka nimemkuta amesimama, yusalli inda alkaaba, anaswali mbele ya Kaaba, salatan ghaira salatina, swala ambayo kinyume na swala yetu. Kuna tofauti kubwa tu tunavyoswali sisi na yeye. Wayataabadu ibadatan ghaira ibadatina, na anaabudu ibada ambayo kinyume na ibada yetu. Fa asarani mandharuhu, yakaniteka mimi mandhari yake, yani nikajikuta yakaniteka. Jamaa niambia nisimsikilize, nimeweka pamba lakini namtazama tu, yani yule mtazamo wake umeniteka. Inatokana na neno asirun. Kwa hivyo fa asarani, yakaniteka mimi mandharuhu, mandhari yake. Wahazzani, na wahazzatni, na imenitikisa mimi ibadatuhu, ibada yake. Fawajadtu nafsi adnu minhu, nikajikuta namsogelea. Ngoja kwanza nimsogelee, nimsikilize. Sio mafahamu sio? Ukisema wajadtu nafsi, nimejikuta. Kiswahili ukisema unyooshe, unasema nimeikuta nafsi yangu. Sasa huko naenda mbali.
Ni kweli.
Kwa hiyo fawajadtu nafsi, nikajikuta adnu minhu, ninamsogelea shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, ala ghairi qasdin minni, pasi na kusudio kutoka kwangu, hatta asbahtu qariban minhu, mpaka nikawa karibu naye, nikajikuta tu nishamsogelea. Anasema wa aba Allahu, na Allah amekataa, illa isipokuwa an yasila fi sam'i, kufika katika sikio langu, baadhi mimma yaqul. Allah kashakadiria kwamba wewe utasikia tu, sio umeweka pamba usisikie, hakika utasikia tu. Fasami'tu kalaman hasanan, na nimesikia maneno mazuri. Wa qultu fi nafsi, na nikasema katika nafsi yangu.
Thaqalatka ummuka ya Tufail, amekukusa wewe mama yako ya Tufail, yani anajiambia mwenyewe sasa. Ukisema imra'atun thaqla ni mwanamke ambaye aliyefiwa na mtoto wake anamlilia, imra'atun thaqla. Kwa hiyo amekukusa mama yako wewe Tufail. Innaka la rajulun labibun shair, kaka wewe ni mtu mwenye akili mshairi. Wama yakhfa alayka alhasanu min alqabih, na wala halifichikani juu yako zuri kutokana na baya. Fama yamnauka, kipi kinachokuzuia an tasma min arrajuli ma yaqul, kumsikiliza huyu mtu anachokisema, wewe kinachokuzuia nini? Fa in kana alladhi yati bihi hasanan qabiltahu, ikiwa ambacho unachokileta ni kizuri nakikubali. Wa in kana qabihan taraktahu, ikiwa ni kibaya nakiacha. Qala Tufail, thumma makathtu, kisha nikasubiri, hatta insarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtume akaondoka, ila baitihi, nyumbani kwake. Fatabatuhu, nikamfuata, hatta mpaka idha dakhala dara, upinde alipoingia nyumbani kwake, dakhaltu alayhi, nikaingia. Faqultu, nikasema, ya Muhammad, inna qaumak, hakika ya watu zako, qad qalu li anka kadha wa kadha, wameniambia mimi kuhusu wewe hivi na hivi. Fa wallahi, ninaapa kwa Allah, ma barihu, hawajaacha kuwa. Tutakuja kusoma kwenye nahau katika akhawatu kana ni ma bariha. Yukhawifuna, ni wananiofisha mimi, min amri, kuhusu jambo lako, hata sadadtu udhnayya, mpaka nikaziba masikio yangu, biqutunin, kwa pamba, lialla asma qawlaka, ili nisisikie kauli yako. Thumma aba Allah, kisha Allah amekataa, ila isipokuwa an yusmi'ani shay'an minhu, anisikilizishe kitu katika hayo maneno yako. Fawajadtuhu hasanan, nikakuta mazuri. Fa'rid alayya amraka, hebu nidhihirishie jambo lako lipoje. Fa'arada alayya amrahu, kanidhihirisha mimi jambo lake. Wa qara li surat al-ikhlas wal falaq, na kanisomea surat al-ikhlas wal falaq. Fa wallahi ma sami'tu qawlan ahsana min qawlihi, inaapa kwa Allah sijapata kauli nzuri zaidi kuliko kauli yake. Wala raaitu amran a'dala min amrihi, na wala sijaona jambo lenye uadilifu zaidi kuliko jambo lake. Inda dhalika, wakati wa jambo hilo, basattu yadi lah, nimenyoosha mikono yangu kwake, nimenyoosha mkono wangu kwake. Washahidtu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, dakhaltu fil islam, nikaingia katika Uislam. Qala Tufail, Tufail amesema, thumma, kisha aqamtu fi Makka, nimekaa Makka zamanan, kwa muda fulani. Taallamtu fihi umura alislam, nimejifunza ndani yake mambo ya Uislamu. Hafidhtu fihi ma tayassara li min alquran, na nimehifadhi ndani yake yale ambayo yaliyokuwa wepesi kwangu mimi katika Quran. Walamma azamtu ala alaudati ila qaumi, pindi nilipoazimia kurudi kwa watu zangu, qultu, nikasema, ya Rasulullah, inni mru'un muta'un fi ashirati, mimi ni mtu mtiiwa kwa jamaa zangu, natiiwa sana kwa jamaa zangu mimi. Wa ana raji'un ilayhim, na mimi ni mwenye kurudi kwao. Wadaihim ila alislam, na ni mwenye kuwalingania wao katika Uislam. Fad'u Allah an yaj'ala li ayatan, muombe Allah nijalie mimi alama, takunu li aunan, itakayokuwa kwangu ni msaada, fima ad'u lahum, fima ad'uhum ilayhi, katika lile ambalo ninalowalingania. Kwa hata nikiwaambia kutokana na alama hiyo itakuwa ni mepesi kujibu. Faqala, amesema, Allahumma ij'al lahu aya, ya Allah mjalie yeye alama. Anasema fakharajtu ila qaumi, nikatoka kuelekea kwa watu zangu. Hatta idha kuntu, mpaka pindi nilipokuwa, fi mawdhi'in mushrifin, katika sehemu ambayo yenye kukaribia, ala manazilihim, juu ya majumba yao. Waqa'a nurun, imetokea nuru, fima baina ainaya, kati ya baina ya macho yangu, mithlu almisbah, mfano wa taa. Sawa. Faqultu, nikasema, Allahumma ja'alhu fi ghairi wajhi, ya Allah, yani kajikuta labda kati ya jicho na jicho katikati hapo imetoka nuru. Kwa Allah na ikawa ameomba Allah, ya Allah ijalie hiyo nuru isiwe katika uso wangu. Fa inni akhsha, mimi ninaogopea an yadhunnu, Wasije wakadhania annaha uquba, kwamba hiyo ni adhabu, waqa'at fi wajhi, imetokea katika uso wangu, limufaraqati dinihim. Sasa unaona umeachana na miungu, angalia kitakupata usoni mwako. Umemfahamu hapo? Fatahawala an-nur, ikageuka ile nur, fawaqa'a fi ra'si sauti, ikatua katika au ikatokea katika ncha ya fimbo yangu. Faja'ala an-nas, wakawa watu yataraauna dhalika an-nur, wanaonyeshana angalieni angalieni, fi sauti, katika ile fimbo yangu, kalqindili almuallaq, kama vile shamli iliyotungikwa. Wa ana ahbitu ilaihim, na mimi ninateremka kwao, min athaniya, kutoka katika sehemu ya juu. Sawa, athaniya ni makano murtafi baina aljabalain.
Ahbitu.
Ahbit, nashuka au nateremka. Falamma nazaltu, pindi nilipoteremka, atani abi, amenijia baba yangu, wakana shaykhan kabira, alikuwa ni mtu mzima. Fakultu, nikasema, ilaika anni ya abat, achana na mimi ya baba yangu. Falastu minka walasta minni, mimi so wewe na wewe so mimi, tusijuane. Qala, amesema, walima ya bunai, kwa nini ewe kitoto changu? Qultu, nikasema, laqad aslamtu, nimesilimu, watabatu dina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeifuata dini ya Muhammad. Qala, amesema, wa ayu nabiyin, anasema ay bunai, ay bunai, ewe mwanangu. Ay katika hurufu nidali alqarib, ay maana ya bunayya asili yake, ay bunayya, ewe kitoto changu, dini dinu, dini yangu ndio dini yako. Faqultu, nikasema, idhhab waghtasil, nenda ukaoge, watahhir thiyabaka, taharisha nguo zako, thumma taal, kisha njoo, hata uallimaka ma ullimtu, ili nikufundishe niliyofundishwa. Fadhahaba faghtasala watahara thiyabahu, akaenda kaoga akataharisha nguo zake. Thumma jaa, kisha akaja, faaradtu alayhi alislam faaslam, kamdalisha Uislamu amesilimu.
Babake.
Sawa. Thumma jaat zawjati, kisha akanijia mke wangu. Faqultu, nikasema, ilaiki anni, chana na mimi. Falastu minki walasti minni, mimi sio wewe na wewe sio mimi, kwa hiyo tusijuane. Qalat, akasema, walima, kwa nini? Biabi ant wa ummi, ninamtoa fidia mama yangu au ninajitoa fidia. Biabi anta wa ummi, yani ninakutoa fidia kwa baba yangu na mama yangu wewe. Fakultu, nikasema, yani katika maneno ambayo alikuwa anapenda Waarabu kwetu, anasema farraqa baini wa bainaki alislam, umetenganisha kati yangu na kati yako Uislamu. Qad aslamtu wa taba'tu dina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qalat, anasema fadini dinuk, dini yangu ndio dini yako. Qultu, nikasema fadhhabi fatatahhari min ma'i dhi shara, nenda kajitaharisha kutokana na maji ya huyu dhishara ambayo ilikuwa ndo sanamu lao hili. Dhishara ni sanam lidaus, sanamu ile jina la sanamu. Dhishara ni ism sanam, jina la sanamu la watu wa Daus. Chini hapo ameweka taarifa, anasema sanamun lidaus, hili ni sanamu la watu wa Daus. Haulahu maun, pembezoni yake kulikuwa kuna maji, yahbitu min aljabal, yanateremka kutoka milimani. Kwa hiyo ndo akaambia nenda ukajitayarisha kutokana na maji ya huyu dhishara. Sawa, dhishara. Kwa hiyo ile sanamu lao walikuwa wameliweka katikati, kwa hiyo maji yakiteremka yanafikia katika ile sanamu, yani yakiteremka kwenye majabali yanafikia katika ile sanamu la dhishara ambayo lilikuwa ni sanamu la kabila la Daus ambao walikuwa wakiliabudu. Faqala sema bi abi anti wa ummi, bi abi anta wa ummi, atakhsha ala sibyati shay'an min dhishara, je, unaogopa juu ya watoto chochote kuhusu huyu dhishara? Faqultu, nakasema tabban lak, maangamizi yawe kwako, walidhishara na huyu dhishara wote mwangamieni. Faqultu lak, qultu lak, nimekwambia idhhabi wahtasili hunaka ba'idan anin nas, wenenda ukaoge huko mbali na watu. Wa ana dhaminun lak, na mimi ni mwenye kukudhamini wewe, alla yaf'ala hadha alhajaru alasam shay, lisikufanye chochote jiwe hili kiziwi chochote. Fadhahabat waqtasalat thumma jaat, kaenda kaoga kisha kaja. Faaradtu alaiha alislama faaslamat, kasilimu. Thumma Da'awtu Dausan, kisha nikawalingania hawa Daus ambao jina la kabila hilo. Faabta'u, wakarudi nyuma. Sawa, faabta'u alayya, karudi nyuma. Illa Aba Huraira, isipokuwa Abu Huraira, faqad kana asra'a an-nasi islaman.
Kuma lilinganiwa na huyo Tufail.
Ehe, umeona tena pamoja hapo.
Naam. Jamii.
Qala Tufail faji'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biMakkah, nikamjia Mtume sallam wa ma'i Abu Huraira, na pamoja nami Abu Huraira. Faqala li an-nabi sallam ma waraaka ya Tufail, kuna nini nyuma yako ya Tufail? Faqultu, nikasema qulubun alaiha akinna, huko kuna mioyo. Sababu akamaliza vipi huko, yani hapo hiyo ni kinaya ametumia. Huko kwenu ulipotoka vipi?
Ndio.
Huko bwana kuna mioyo ambayo akinna alaiha akinna, juu yake kuna vizibo, wa kufurun shadid, na kufuru kubwa, yani kuna vizibo vimeziba huko
Tarajia yako nzuri sana. Allah amependeza shehe.
na mukhtasar
Yeye anatarajia mambo yenu das. Unatarajia mazuri sana. Mimi sisikii mashairi wengi akitarajia hivi. Yaani imeendana na maneno kabisa. Subhanallah.
Unaona shehe? Ehe. Haya, laqad ghalaba ala Daus, laqad ghalaba ala Daus, kwa hakika umekithiri juu ya Daus alfusuqu, uovu, walisyan na maasiya. Shehe pamoja, sio Kiswahili kinaeleweka, tunabahatisha wengine sio fasaha, maana kitabu hiki kinahitaji ufasaha. Faqama Rasulullah sallam fatawalla wa salla, akasimama Mtume sallam tawadha na kusali, wa rafa'a yadahu ila samaa, kainua mikono yake kuelekea mbinguni. Qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, falamma raaituhu kadhalika, pindi nilipomwona hivyo, khiftu, nimeogopea, an yad'u ala qaumi fayahlik, sije akawaombea watu zangu akaangamia. Faqultu, nikasema wa qauma, sawa, wa qauma, watu zangu. Anasema watu wa lugha, anasema hadha al-uslubu yustamalu ala bukai ala shay, uslubu huu unatumika juu ya kukililia kitu, wa umma ya, inakuwa hivyo, wa qauma, e watu zangu. Lakina ar-rasul salawatullahi wasalamu alayhi, lakini Mtume sallam jaala yaqul allahumma hdi dausan, allahumma hdi dausan, allahumma hdi dausan, ya Allah ongoze hawa Daus, ya Allah ongoze hawa Daus. Thumma iltafata ila Tufail, kisha akamgeukia Tufail waqala, amesema irji ila qaumik, rudi kwa watu zako, warfiq bihim, na wafanyie upole, wad'uhum ila alislam, walinganie katika Uislamu. Qala Tufail falam azal bi ardi Dausin, sikuacha kuwa katika ardhi ya Daus, ad'uuhum ila alislam, ninawalingania katika Uislamu, hatta hajara Rasulullah sallam ila almadina, mpaka mtume akama kuelekea Madina. Wa madat Badru, na imepita vita ya Badr wa Uhud wa Khandaq al-Khandaq. Faqadimtu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa ma'i 80 baitan min Daus, nikaenda kwa Mtume sallam nikiwa pamoja na mimi 80 baitan min Daus aslamu, yani na nyumba za watu 80 za watu wa Daus, yani wamesilimu na Uislamu wao umekuwa mzuri. Sawa. Fasurra bina Rasulullah sallam, akafurahishwa nasi Mtume. Kumbe ndio hivyo, mashallah, safi. Wa ashama lana, na ametugawia sisi, maa almuslimina, pamoja na Waislamu wengine, min ghanaima Khaybar, katika zile ngawira za Khaybar sisi ametugawia. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, ij'alna maimanatak, tujalie sisi ubavu wa kulia, fi kulli ghazwatin taghzuha, katika kila vita utakaopambana utakaopigana. Waj'al shi'arana, najalia nembo yetu mabrurun, kuwa ni neno mabrur, yani antakuna alamatana kalimata mabrur, yani liwe alama yetu au nembo yetu imeandikwa neno mabrur, yani ni alama kwamba hawa watu wa Daus. Sawa. Waj'al shi'arana, najalia nembo yetu mabrurun, Kuwa ni neno mabrur, yani an takuna alamatuna maktubatan kalimata mabrur, yani hiyo nembo yetu imeandikwa neno mabrur, yani hiyo itakuwa inajulisha kwamba tujalie upokuwa upande wa kulia, pia jalia nembo yetu imeandikwa neno mabrur,
Sawa sawa. La jeshi la kutoka Dausi.
inajulisha kwamba sisi ni watu wa Daus. Qala Tufail, amesema Tufail anasema thumma lam azal ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha sikuacha kuwa pamoja na Mtume sallam hatta fataha Allahu alayhi Makka, mpaka Allah amemfungulia juu yake Makka. Faqultu, nikasema ya Rasulullah, Mtume wa Allah, ib'ath ila dhil kafain, nitume mimi kuelekea kwa dhil kafain, ambapo dhil kafain ni sanami Amri ibn Hamama, ambayo ilikuwa ni sanam la kabila hili la Amri ibn Hamama, hatta ahriqahu, ili nilichome. Faadhina lahu nabii sallam, mtume akamruhusu. Fasara ila sanam fi sariyatin min qaumihi, akaenda katika hili sanamu la kikosi cha watu zake. Falamma balaghahu, pindi alipolifikia sasa, wahamma biihraqihi, na ameazimia kulichoma. Ijtamaa haulahu an-nisa warrijal walatfal, wamekusanyika pembezoni yake wanawake, wanaume, watoto. Yatarabasuna bihi shar, wanangojelezea kwake yeye shari. Wayantadhiruna, na wanasubiri, an tasaqahu, kumpata yeye sa'iqa, moto wa adhabu. In huwa nala dhal kafain, ikiwa yeye atampata huyo dhul kafain bidhurrin, kwa kumdhuru, au ikiwa yeye atampa huyo dhal kafain madhara. Lakini Tufail aqbala ala sanam ala mashhadin min ubadihi, lakini huyu Tufail amelielekea lile sanamu kwa mashuhudilio ya waabudu wake, yani wale wanaoliabudu wanaona kwa macho yao. Wajaala yudhrimu an-nara fi fuadihi, na akawa anawasha moto katika moyo wake. Wa huwa yartajis, na yeye anaimba shairi ya Rajis, ambayo shairi hii mara nyingi walikuwa wanaitumia kuimba katika vita. Anasema shi'run min bahri Rajis, hadha naw'un min ash-shi'r waznuhu musta'mal 6 marat, yusta'malu au yasta'miluhu al-arab umuman fi awqat al-qital au as-safar, yani wanapenda kuimba shairi hizi za Rajis wakati za vita, labda safarini, Waarabu ndio walikuwa wanapenda kutumia. Kwa hiyo akawa anaimba shairi hii ya Rajis, anasema ya dhal kafain lastu min ubadika, ewe dhal kafain, ambayo ndio hilo sanamu analiambia, mimi si katika waabudu wako wewe. Miladuna aqdam min miladika, mazazi yetu ni ya zamani zaidi kuliko mazazi yako. Inni hashawtu an-nara fi fuadika, hakika mimi nimeweka moto katika kifua chako, katika moyo wako. Nimewasha moto katika nini? Moyo wako nimeuweka hapo. Anasema wama in iltahmat an-naru sanam hatta altahmat maha ma tabaqa min ash-shirk, wama in iltahmat an-nar, na pindi ulipokula moto, na pindi ulipokula moto as-sanam, lile sanam, hatta altahamat maha, mpaka umekula pamoja na hilo sanam, ma tabaqa min ash-shirki, kile ambacho kilichobakia katika shirki, fi qabilati Daus, fi qabila la Daus, fa aslama alqawmu jami'an, wote wakabidi wasilimu. Sasa Mungu wenyewe tuko naye kachoma na hajafanya lolote. Husna islamuhum, unafahamu? Allahu musta'an. Safari ndefu. Dhalla Tufail ibn Amr ad-Dawsi, alikuwa dhalla, alikuwa Tufail ibn Amr baada dhalik, baada hilo mulaziman li rasulillah salawatullahi alayhi hatta qubida an-nabi sallam ila jiwali rabbih. Walamma alat al-khilafa, na pindi ulipohamia ukhalifa, min baadi, baada yake, au pindi ulipofika ukhalifa, ulipohamia ukhalifa, ila sahibihi as-Siddiq, wa rafiki yake Abu Bakr as-Siddiq, wadaa Tufail nafsahu, ameiweka Tufail nafsi yake, wa saifahu, na panga yake, wa waladahu, na mwanaye, fi taati khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Walamma nashabat, na pindi zilipowaka hurubu ridda, vita zile za kuritadi, nafara Tufail, alienda haraka Tufail ila tari'ati jeshi almuslimin, mbele ya jeshi la Waislam, liharbi Musailimah alkadhab, kwa ajili ya kumpiga vita huyu Musailima alkadhab, wa maahu ibnuhu Amr, akiwa pamoja na yeye mwanaye Amr. Wa fima huwa fi tariqihi, na muda wa kuwa yeye yupo katika njia yake, ila al-Yamama, kuelekea Yamama, raa ru'ya, ameona ndoto. Sawa. Faqala li ashabihi, amesema kuambia maswahaba zake wale alikuwa nao maswahaba zake, inni raaitu ru'yan fa'abbiruha li, mimi nimeiona ndoto, hebu nifasirieni. Anasema faqalu, wamesema sasa, wama raaita, umeona nini? Qala, amesema raaitu, nimeona, anna ra'si qad huliq, kichwa changu kimenyolewa, wa anna at-ta'ira kharaja min fami, na ndege ametoka katika mdomo wangu, wa anna imra'atan adkhalatni fi batniha, na hakika mwanamke ameniingiza mimi katika tumbo lake, wa anna ibni Amran, na hakika ya mwanangu Amr, ja'ala yatlubuni hafithan, akawa ananitafuta mimi kwa haraka, kwa nguvu, lakinahu hila, lakini amezuiliwa baini, lakini amezuiliwa au imewekwa kizuizi, inatokana na neno hail, baini wa bainahu, kwa kana anitafuta mimi haraka, hathithan, yatlubu hathithan, tafuta mimi kwa haraka, kwa nguvu, lakini imezuiliwa baina yangu na yeye, maana hajanipata. Faqala, amesema khairan, ni khairi. Faqala, amesema amma ana, ama mimi, Tufaili anasema wallahi, naapa kwa Allah, qad awaltuha, kwa hakika nimeitafsiri hiyo ndoto. Amma halqu ra'si, ama kunyolewa kichwa changu, fadhalika annahu yuqta, kama kitakatwa. Anatafsiri ndoto sasa. Wa amma at-ta'iru alladhi kharaja min fami fahuwa ruhi, ama ndege ambaye alitoka katika mdomo wangu ni roho yangu. Wa amma almar'atu allati, ama mwanamke ambaye adkhalatni fi batniha, hiya al-ardu, ni ardhi, tuhfaru li, inachimbwa dhidi yangu, fa udfan fi jawfiha, ninazikwa ndani yake. Wa inni la ardu an uqtala shahidan, na mimi natarajia kufa shahidi. Wa amma talabu ibni li, ama kunitafuta mwanangu mimi, fahuwa yani, hiyo inamaanisha nao hakika yake yatlubu shahadata allati, anatafuta shahada ambayo saahdha biha, nitafaulu kwayo, in adhina Allahu, kiwa Allah insha Allah, lakinahu yudrikuha fima ba'd, lakini ataidiriki baadaye. Wa fi maarakati al-Yamama, na katika vita ya Yamama, abla as-sahabiyu al-jalil at-Tufail, alifanya abla, alifanya huyo as-sahabiyu al-jalil, sahaba mtukufu, yani kusema abla maana faala fi'lan hasana, amefanya vizuri sawa, ile hali ya kudhihirisha ushujaa katika vita. Al-ibtila fi al-harb ni idharu ash-shajaa, yani kufanya vile vizuri, hali ya kudhihirisha ushujaa. Sawa sheikh. Al-Jalil At-Tufail bin Amr ad-Dawsi a'zama al-bala, balaa kubwa, hatta kharra sari'an, mpaka kaporomoka hali ya kuuawa shahidan, shahidi, ala ardi al-ma'raka, ardhi ya vita. Wa amma ibnuhu Amr, ama mwanaye Amru, fama zala yuqatil, hajaacha kuwa anapambana, hatta athkhanathu aljirah, mpaka ikamdhaufisha yeye jeraha. Wa quti'at kaffuhu alyumna, na kimekatwa kiganja chake cha kulia. Faada ila almadina, amerudi Madina, mukhallifan, hali ya kuacha ala ardi alyamama, juu ya ardhi ya Yamama, abahu wa yadahu, mwacha baba na kiganja chake cha mkono kimekatwa.
Kwa amerudi na nusu pishi ya mkono. Wa fi khilafati Umar bin Khattab dakhala alayhi Amr bin Tufail, ameingia Amr bin Tufail. Sasa huyu ni Amr bin Tufail, sawa. Huyu Tufail mwenyewe alikuwa na mtoto ambaye anaitwa Amr, ndio huyu hapa. Fautiya lilfaruqi bitaamin, akaletewa Faruq chakula. Faruq ni laqab ya Umar bin Khattab. Wannasu julusun inda, na watu wamekaa mbele yake. Fadaa alqauma ila taamihi, akawaita watu katika chakula chake. Fatanaha Amru anhu, akajiweka mbali yule Amr na huyo. Faqala lahu al-Faruq, yale alipoita huyu Amr akawa sasa amekaa mbali. Ma laka, una nini wewe? La'allaka ta'akharta an at-ta'am khajalan min yadik, huenda wewe umerudi nyuma kutokana na hichi chakula kwa kuona haya kutokana na mkono wako huo, sababu mkono wake si kipande, kwa unaona haya labda. Qala ajal, sema ndio, ulichosema ni sahihi ya Amira almu'minin. Wallahi, qala wallahi, ninaapa kwa Allah, la adhuqu hadha at-ta'am, sionje chakula hichi, hatta takhlitahu biyadika almaqtu'a, baki changanyike na mkono wako huu uliokatwa ndo nitakila. Wallahi ma fi alqaumi ahadun ba'dhuhu fi aljannati illa ant, ninaapa kwa Allah hakuna katika watu yoyote baadhi yake yupo katika pepo isipokuwa wewe. Yani wewe ushatangulia nusu upo katika pepo.
Umar
Ndio anakusudia ule mkono wake uliokatwa vitani. Yuridu bidhalika yadahu, anakusudia ule mkono wake. Umefahamu? Lakini hapo
nimeshaelewa. Baadhi yako wewe iko peponi.
ndio anasema yani ninaapa kwa Allah hakuna katika watu yoyote baadhi yake yupo peponi isipokuwa wewe. Yani wewe ushakuwa baadhi yako upo peponi. Anakusudia mkono wako sababu mkono ushatangulia kule, ushakuwa shahidi, bado wewe mwenyewe sasa umalizie. Anasema dhalla hulumu shahada yaluh li Amr, zikawa ndoto za shahada zinadhihiri kwa Amr. Mundu faraka abahu, tangu alipotengana na baba yake. Falamma kanat marakatu al-Yarmuk, pindi ilipokuwa vita hii ya Yarmuk, badara ilaiha, alienda haraka katika vita hiyo Amru maa almubadirin, pamoja na wale wenye kuwahi haraka, wenye kwenda haraka. Wama zala yuqatil, na kuacha kuwa anapambana, hata adraka shahada, mpaka ameidiriki shahada allati ambayo mannahu biha, aliyomtamanisha yeye hiyo abuhu, baba yake. Kwa maana huyu ameenda kupigana vita na nusu mkono, mkono mmoja yani, kwa sababu mkono mmoja hufanya kazi. Rahimallahu at-Tufail ibn Amr ad-Dawsi fahuwa ash-shahid wa abuhu ash-shahid. Allah amrehemu Tufail ibn Amr ad-Dawsi, yeye ni shahidi na mtoto wake ni shahidi. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Shekhe, mimi.